Wa kurudishiwa mali yako, anga yako iliyokamatwa na shetani lazima akaachilie. Yaani shetani akashikilia anga ya maisha ya Lazaro pale kaburini, lakini Yesu akatamka kuinuka tena. Yesu yule aliyetamka kuinuka kwa Lazaro, huyu Yesu natamka kwako siku ya leo, wakafikia kukumbusha mara nyingine. Haleluya! Ya walidhania kana kwamba Lazaro ameoza, including ndugu yake Lazaro. Na thina mwa tuko na shida gani na ananuka sasa, na ananuka, ulikuwa unakuja kufanya nini? Ni kama walikuwa wanauliza hivyo, lakini Yesu kuna jambo alisema, sikuwaambia kana kwamba mkiamini mtaona utukufu wa Mungu. Hiyo ndio jambo Yesu alikuwa amekwisha ambia Martha, kana kwamba mkiamini mtaona utukufu wa Mungu. Wapendwa, kuna jambo nzuri kwako kama kuamini. Unaamini kana kwamba ninaye mtetezi wangu, ninaye yule ambaye ananipigania. Hata kana kwamba jamani, watakuweka maiti. Lazaro akawekwa maiti na akaongezewa jiwe, na hapo ndipo hata maisha yako iko. Do you think jamani, unaamini ndio, yaani unaamini watu wote ndio wanakutakia mazuri? Do you think all people, yani watu wote ndio wanaokutakia mema? No. Nauliza, uchawi uko? Halo? Uchawi uko? Halo, naongea. Uchawi uko? Uchawi uko. Kuna wakati Balaamu na nani? Na Balaki. Balaki akaambia Balaamu, nenda ukanilaanie wale. Lakini Balaamu akasema, nangojea sauti ya Bwana, vile itakavyoniambia ndivyo nitaenda kufanya. Nangojea sauti ya Bwana. Yaani Balaki akaambia Balaamu, nenda ukanilaanie watu wale, nenda ukanilaanie watu wale. Yaani mdomo ya wachawi ambayo yanainuka juu ya maisha yako, nakwambia hayataweza kufaulu kwa jina la Yesu. Kwa nini? Ukiangalia kitabu utasoma, utaangalia mwenyewe. Ndiposa tunapoendelea pale ni kana kwamba ndipo uwe kuelewa. Wewe kama umesimama na Mungu, ukiamini kana kwamba kuna Mungu ambaye ataenda kusimama upande wako, na kwambia kana kwamba utaona utukufu wa Mungu. Ni kwa sababu Mungu anasema kwenye kitabu cha Hesabu 23:23, Numbers 23:23, ambayo inasema hakuna uchawi na hakuna uganga katika nyumba ya Israeli. Haleluya. Yaani hakuna uganga wala uchawi katika nyumba ya Israeli. Na Israeli ni wewe siku leo umekaa pale pale, ambayo leo Yesu anatangaza kana kwamba wewe hautabaki kuwa maiti tena. Hautabaki kuwa maiti tena juu ya maisha yako. Utaenda kubadilishwa. Yaani maiti litabadilishwa liwe hai. Nawe mpendwa, maisha yako yataenda kubadilishwa. Yaani anga yako iliyokamatwa na shetani. Unajua shetani hukamata anga ya Wakristo. Haleluya. Yaani kuna anga ambao limeshikiliwa. Yaani kuna wingu ambao shetani ameshikilia juu ya maisha yako. Na ndiyo siku ya leo Yesu anasema, niondoleeni jiwe. Niondoleeni jiwe. Yesu akasema, Lazaro, Lazaro, toka nje. Lazaro, Lazaro, toka nje. Watu wa Mungu, yaani Yesu anakuita leo, anasema wewe toka mahali uko, achilia kile ambao uko nacho. Yaani toka kwa uganga, toka kwa uchawi, toka kwa ushirikina, toka kwa ukahaba. Yesu anasema toka nje. Haleluya. Anakwambia toka kwa ukahaba yako, toka kwa wizi wako, toka kwa ulevi yako, kwa maana Yesu ametamka kitu chema juu ya maisha yako. Huwezi ukabarikiwa kiwa bado uko pande ya shetani, pande kwa Yesu huwezi ukabarikiwa.
Yesu akasema, "Lazaro, toka nje. Lazaro, toka nje." Ninaona mtu wa Mungu ukibadilishwa maisha yako. Ninaona maisha yako, yaani ulimwengu wa gizani, ambao wakati unaonyenyekea mbele za Mungu, unapokuja mbele za Mungu nakwambia Mungu, Mungu, ninakuomba ukaniondolee shida yangu. Mungu, ninakuomba unipe kazi. Mungu, ninakuomba unipe amani katika nyumba yangu. Naye shetani anakamata hiyo anga akaiweka kwenye anga ya gizani, na hapo ndipo Mungu anasema nitandai haki yangu iliyopitwa katika ulimwengu wa gizani.
Hebu njoo Gusa mwenzako mwambie leo kuna habari yako.
Yesu akasema, "Niondoleeni jiwe."
Ambia mtu yako.
Na ukisoma hapo chini inasemaje?
Leo kuna habari yako. Na tafadhali for information, kama unakaa mahali na mtu ameinuka ama tafadhali kuna vitu zingine ama hapo shida ya kuabuda kiroho ambazo hujui sasa ni nini.
Mstari wa 44
Amen. Ambazo tulikosa amani, wengine wanajua mbinguni sio mapepo.
inasema, akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso.
Bwana God. In the book
Naye Yesu akamwambia, "Fungueni, mwacheni aende." Haleluya! Yaani Lazaro aliyekuwa amefungwa sanda na leso jamani, mikononi na miguuni, yaani shetani akafunga Lazaro miguu, akafunga Lazaro na mikono, akafunga Lazaro na uso wake, asione utukufu wa Mungu.
Zaburi chapter ile chapter
Lakini Yesu amenikilia leo akasema, "Lazaro mwacheni aendelee, achieni Lazaro, mfungueni mkono yake, mfungueni miguu yake, mwacheni aende," ili to be set free there must be something to be done.
yake wa pili watoto, lakini hana hakuwa na watoto na mtu kutoka mjini.
Yaani Yesu anaambia Lazaro.